Na katika taarifa yetu kuu ni kwamba Wizara ya Elimu imetahadharisha kwamba hakuna wageni au watu wengine wanaopaswa kuruhusiwa kuingia shuleni humu nchini ila walimu na wanafunzi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisema marufuku hiyo inajumuisha wanahabari ambao wataweza kuingia shuleni tu ikiwa wataandamana na maafisa wa elimu. Kwa mujibu wa Magoha, hatua hiyo inatarajiwa kukomesha uwezekano wa udanganyifu wa mitihani.
Wizara ya Elimu imeeleza kutoridhishwa na jinsi vyombo vya habari vinavyotoa habari kuhusu masuala ya elimu wakati huu wa janga la COVID-19. Akiongea wakati wa hafla ya staftahi na wanahabari, Magoha amesema vyombo vya habari vimekuwa vikiegemea upande mmoja wakati wa utoaji wa taarifa.
I accepted to be a public figure, so I can take all the arrows, but I am very strong. But I want to understand you, because here you are saying that you are doing things in good faith. Today, in one of your media, print media, I don't mind the cartoons, but I am supposed to be fueling a bus without wheels, and it is full of children. And here, no, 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 and here you are saying that you are balanced. Yet there are many buses, many school buses that are carrying children successfully to schools. In the name of God, are you being fair to government here? Because it is like the government doesn't know what it is doing. We are groping around and we are fueling a vehicle which has no wheels, which is going nowhere. That is my perspective.
Magoha amesema janga la COVID-19 limeathiri pakubwa sekta ya elimu na vyombo vya habari vinapaswa kuwa kwenye mstari wa mbele kuwatia moyo wanafunzi baada ya shule kufunguliwa ili kuiwezesha jamii kukubaliana na hali ilivyo.
If you want to make somebody a demon, you can do so. But remember that I'm serving the children and that I'm not looking for a job. I'm serving our children. So if you want to contextualize what you are reporting, start from the beginning to the end. Don't just cut the center, which demonizes somebody. This I'm beginning to see because I start from a perspective, then when I'm at the peak, you show me there, and I just look like a mad person talking. Yet there was a reason why, and you easily edit it out. And I'm told you are the editors.
Kwa mujibu wa Magoha, serikali inajizatiti kutatua tatizo la muundombinu finyu shuleni, akisema serikali imetenga shilingi bilioni 15 kuboresha mazingira ya shuleni, ilhali shilingi bilioni 4 zitatumiwa kugharamia bima ya matibabu kwa wanafunzi wa shule za msingi na upili. Amesema hakuna mtu mwingine yoyote atakayeruhusiwa kuingia shuleni ila wanafunzi, walimu na wafanyikazi, hususan wakati huu wa maandalizi ya mitihani ya kitaifa.
Who has singled out the media? We have said nobody goes to school, including parents, including archbishops. So why do you think you are special that you should go to schools? When we are going there, we kindly ask you to follow us. When we said 4.5 years ago with Fred Matiang'i and General Nkaissery and Dr. Macharia, that the third term for the examination class shall be closed. Why do you want to make my work so difficult? It is closed.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema wizara hiyo imechukua hatua kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi na walimu.
We've looked at the sick bays within the schools, we've looked at our school nurses to be able to also give them capacity building, for them to recognize when a child is struggling, for them to recognize when a teacher is struggling.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.